Wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala, amma ba'd. Na mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Sheikh Gunda Online TV, tuko katika mwendelezo wa somo letu Iqra'il Quran fa inna sirra Allahi fihi, isome vyema Quran kwa sababu siri ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala inapatikana katika Quran. Wa sirrul Quran fi hurufihi, na siri ya Qurani yote inapatikana katika herufi zake. Nilikutaarifu kwamba katika herufi hizi kuna aina mbili, huruful abjadia na huruful qamaria. Hii kanuni usisahau sana, huruful abjadia na huruful qamaria. Na nikakwambia kwamba zilizokuwa na siri kubwa sana ni huruful abjadia, ingawa huruful shamsia zina siri zaidi pia, lakini huruful qamaria zina siri sana, kwa sababu katika hizi alifu mpaka ye, wataalamu wanatuambia, mashekhe zetu wanatuambia kuna alifu ndogo na alifu kubwa. Yani hizi hizi alifu kuna kubwa na ndogo. Kubwa ni ipi? Ndogo ni ipi? Kubwa ni ile ambayo mara nyingi sana alifu hii wale watoto wake wanaishilizwa katika miisho ya maneno. Kwa mfano unaposema wasamai dhatil buruje, inakuwa na jimu ya kukunja namna hii. Kuna alifu ambayo inakuwa na jimu ya kukunja, lakini kuna alifu ambayo kuna jimu inaweza ukaiunganisha na herufi nyingine. Kwa hiyo hiyo inathibitisha kwamba alifu nazo ziko aina mbili ukizitazama kiundani sana. Lakini sasa hii alifu nilikwambia kwamba imeingia katika majina ya Allah Tabaraka wa Taala, lakini imeingia katika Qur'ani takriban Qur'ani kila sura alifu ipo, isipokuwa kuna baadhi ya aya hazina alifu kabisa, na kuna sababu za msingi hizo baadhi ya aya kukosa alifu. Kwa mfano nitakutajia haraka haraka, lam yalid wa lam yulad, hapo hutopata alifu. Fi amadin mumaddada hutapata alifu. Kuna aya nyingi, fi lauhin mahfudh hutopata alifu. Kwa nini ukose alifu katika sura, katika aya hizi wakati alifu imeenea katika Qur'ani yote? Ni kwa sababu maalum. Endelea kuwa nami hapa, utaijua kwa nini imekosekana alifu katika baadhi ya aya, lakini imepatikana katika kila sura. Pia alifu imeingia katika majina ya Allah yote 99. Kila jina unaweza ukasema ya Dhal Jalali ipo, ya Dhal Jalali wal Ikrami, hapa alifu nayo ipo. Lakini kikubwa zaidi kama nilivyokuambia, wataalamu wanatuambia hii alifu hii ina malaika wake maalum ambayo ameishika, malaika wake maalum ambayo ameishika. Je, unataka kumjua huyo malaika aliyekamata hiyo alifu? Na alifu hiyo inaondosha matatizo mbalimbali, alifu hiyo inaleta manufaa mbalimbali kwa kupitia malaika huyo aliyekamata. Endelea kuwa nami nikueleze kwamba alifu hiyo imekamatwa na malaika nani, tena yuko sehemu gani, kwa sababu kuna malaika ambao wako juu na ambao wako chini. Endelea kuwa nami ili tupate darsa zuri kama hili, na usichoke na usisahau kusubscribe, kucomment na vitu vingine ili tupate ushauri wako zaidi. Wabillahi tawfiq.